Kisha Allah akasema waliyatama walmasakin, na mayatima pia tuwafanyieni wema. Mayatima wanahitaji kufanyiwa wema, kwa sababu ukimwangalia yatima, Allah subhanahu wa ta'ala ashawachukua wazazi wake, na yeye kila kiona mtoto wa mama mwingine vile anavyofanywa ama vile anavyolelewa, na yeye anatamani pia awe na mamake, awe na babake, afanyiwe mema kama hayo. Umemuona mtoto yatima hana wazazi na anahitaji kusoma, lakini hana mtu wa kumshika mkono. Jitolee wewe umsaidie kijana kama huyo, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alishatuambia mwenye kuwasaidia mayatima akakaa nao vizuri, basi siku ya Kiyama tutakuwa pamoja peponi. Kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe alikuwa ni yatima na alikuwa akiwapenda mayatima, akiwaangalia kwa huruma. Lakini utapata kuna watu ndio wanakula mali ya mayatima, badala wao wasaidie mayatima, lakini yeye ndio wa kwanza kula mali ya mayatima. Yaani ikawa amechukua wale mayatima amewaweka katika nyumba ili kujitajirisha mwenyewe, kwa sababu misaada inatoka ya mayatima, yeye anatia kwenye tumbo lake. Ile kuweka tu mayatima ni kama tu picha ya kuvuta misaada, badala tuwasaidie kama alivyokuwa akifanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini imekuwa ndio wazidi kuwakandamiza, imekuwa ndio njia yako unaitumia wewe mwenyewe kujitajirisha. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anasema wal masakin, na maskini pia wanahitaji kusaidiwa. Maskini ambao kwamba hali zao ni za chini, Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia kwamba hali zao ni za chini, hawajiwezi. Basi wewe ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia uwezo, wasaidie wale maskini, wale ambao kwamba hawajiwezi. Hata kama utawapa chakula kila Ijumaa au kila siku unawapa chakula kipindi kimoja, itakuwa pia umewasaidia, kwa sababu kuna watu wanakaa siku moja au wanakaa siku mbili bila kupata chakula. Sasa wewe ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia unapata chakula vizuri, chakula ya vipindi vitatu unakula vizuri, basi mkumbuke na yule ambaye kwamba hali yake iko chini.